Ebana, mambo vipi? Karibu kwenye Simulizi Diary Date TamTam sehemu ya 6. Mimi ni DJ Dodo. Today nakukumbusha tu kwamba I gave you some information za mwanzo kabisa, introduction kuhusiana na utajuaje kama ule naye ni mtu sahihi kutoka kwako. Yaani nikakueleza kwamba psychologist na counselor Ian McDonald aliwahi kuhusiana na namna ambavyo utamjuaje mtu kama ule naye ni mtu sahihi kwako. Unapoanzisha mahusiano mapya, bila shaka unakuwa na matarajio makubwa ndani ya moyo wako kuhusu yale unayotarajia kutoka kwa mwenzi wako, atakufanyia nini au atakuonyesha nini. Hata hivyo, mara nyingi watu wengi husukumwa zaidi na matarajio yao bila kuzingatia kama aliye naye ni mtu sahihi au la. Unajua eh? Sasa unapojenga yale matarajio makubwa, alafu at the end of the day ukakikosa kile ulichokitarajia, maumivu yake huwa ni makali sana, na wengi hujikuta wakiingia kwenye migogoro mikubwa ya kimapenzi kwa sababu yale waliyoyatarajia hayajatimizwa na wamejikuta katika mikono isiyo salama. Unapoingia kwenye mahusiano na mahusiano mengi ya kimapenzi, unapoingia unatakiwa uwe unamjua vizuri mtu uliyemkabidhi moyo wako. Lazima uwe una uhakika kama huyo mtu ni sahihi kwako na sio kusukumwa na sifa za nje au matamanio yako. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuwa na uhakika nalo kabla ya kuanzisha mahusiano na mtu, awe mwanaume au mwanamke, ni upendo tu ukusukume kuingia huko. Unapoamua kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, unatarajia mwenzi wako atakupenda kuanzia siku ya kwanza na ataendelea kukupenda kwa dhati, kwa sababu hilo ndilo hitaji lako la kwanza katika uhusiano wote wa kimapenzi. Ni makosa sana kuingia kwenye uhusiano ambao unajua wazi kwamba hupendwi, ila unaamua tu kujilipua. Then kama unajua wazi kwamba hakupendi kuanzia siku ya kwanza, utategemeaje atakuja kukupenda mbele ya safari? Impossible. Mtu hawezi kukupenda wakati mnaendelea. Lazima akupende siku ya kwanza. That is impossible. Utajuaje kama anakupenda kwa dhati na sio anakuigizia? How will you know? Wakati tunajua siku hizi dramatically relationship zipo nyingi tu. Maana siku hizi kuna mafundi wa kucheza na mioyo ya watu, atajifanya anakupenda sana, lakini kumbe anachokitaka kwako ni kukidhi haja zake au anahitaji msaada fulani kutoka kwako. Mara nyingi upendo wa dhati huonekana baada ya muda fulani kupita. Huwezi kukutana na mtu leo, kesho mkaanzisha uhusiano, halafu ukawa una uhakika kwamba anakupenda. Utahitaji muda wa kumchunguza kwa kina, utahitaji kujua anawaza nini kuhusu wewe na anakupa thamani gani maishani mwake. Lakini pia matendo ya mtu anayekupenda anapokuwa na wewe huwa hayajifichi. Hata kama ataona aibu mkiwa mbele za watu, mkiwa wawili, lazima aonyeshe like anashindwa kuonyesha mbele za watu. Matendo yanaonyesha upendo, ndipo usahihi wa mtu ulipokuwa anakufaa. Yaani ile action, jinsi anavyoishi na wewe, jinsi ambavyo atakukubali the way you are, vile sasa ndo utajua okay, huyu mtu ananipenda kwa dhati. Haya matendo yake yanaonyesha kwamba ananipenda. Sometimes dramatic relationship huwa zinakuwa strong for a period of time kwa sababu that issue is not really, na kitu kama sio real lazima tukidumu kwa muda mchache sana. Lakini furaha na fahari ya mwanamke ni mwanaume bora. Let me tell you today, nikuibie siri. Sio uzuri wa mke au girlfriend utakaomfanya mwanaume awe mwaminifu. Sio unyenyekevu pekee wa mke ndio utakaomfanya mwanaume awe mwaminifu. Sio rangi ya ngozi, sio shape, sio macho mazuri au saizi ya kabaka itakayomfanya mwanaume awe mwaminifu. Sio kipato chako kikubwa, sio elimu yako kumzidi itamfanya kuwa mwaminifu. In fact, wanawake wengi wanajiona kuwa wazuri walishindwa kuwafanya wanaume zao kuwa waaminifu. Hofu ya Mungu pekee ndio itakayomfanya mwanaume awe mwaminifu. Hofu ya Mungu pekee itamlinda awaye yoyote yule kiasi cha kufaulu kuyashinda majaribu. Ifike muda tusipindishe maneno.
Nowadays watu wakishafahamu mtu ambaye una mahusiano naye au nani unatarajia kufunga naye ndoa au mwanamke au mwanamke yupi anakupenda, basi kila mtu huwa analo la kuongea kuhusu huyo mtu. Watasema ule naye ni player boy au ni kicheche, sio type yako, ameshafanya abortion vya kutosha. By the way, utapata uongo kibao tu kuhusiana naye, ila kila mtu atakuwa na umbea wa kueleza kuhusu huyo mtu hata kama hamfahamu. Ukweli ni kwamba huwa hawapendi kukuona ukiwa na kitu ambacho wao wameshindwa kukipata. Yaani huo ndo binadamu. That is how tulivyo sisi wanadamu. Ndio maana bado naamini mambo binafsi ni mahusiano na mipango ya maendeleo. Hivi vitu viwili si lazima viwe public, midomo ya watu si mizuri. You have to make it private. Yaani kuna uhakika wa kufanya kitu private na kikafanikiwa. Lakini unapokiweka in public, sometimes kinaweza kisifanikiwe kwa namna moja ama nyingine. Na jukumu la kila mwanaume ni kumlinda, kumhudumia na kumuongoza mwanamke wake. Mwanamke hatakiwi kuwa obsessed na mwanaume tajiri, bali at least mwanaume ambaye anaweza kuleta chochote nyumbani na ambaye anajitahidi kuimprove ili aje kuwa bora zaidi huko mbeleni kwa usaidizi wa mwanamke wake. Licha ya wanawake nao kujitafutia kipato, bado kuwa na mwanaume ambaye ana kitu, mvivu, ana ndoto, ana malengo, kidogo anachopata kinaishia baa au kuonga, hiyo ni dalili ya kuishi na mnyoo. Utakunyonya mpaka uwe mkavu na hatimaye kuchakaa. Mwanamke anatakiwa na vitu viwili muhimu. Vitu hivyo ni tabasamu na mwanaume anayempa hilo tabasamu. Hapo ndipo utakapofaidi utamu wa mke. Okay, sometimes kwa wanawake, hebu ifike wakati uache kuhangaika na mahusiano na uangalie furaha yako kwanza. Nazungumza na wewe mwanamke ambaye kila ukiingia kwenye mahusiano umekuwa ukiumizwa na kusalitiwa. Why? Just cool, then wait for your choice. Hakikisha unampata the right one. Unajua stress hizi za mahusiano ambayo yako strong is the problem. That's why nikasema leo nikueleze kuhusiana na mwanaume anataka mwanamke wa aina gani, lakini mwanamke pia anavutiwa na mwanaume wa aina gani. Then kuhusiana na ni kwa namna gani ambavyo utamjua mtu anakupenda, how will you know that he loves you? How? And that true love, sio ile dramatically love, no, that true love. Lakini kumbushe tu kwamba tukija sehemu ya 7 ya Diary Date na DJ Dodo Simulizi TamTam, itakuwa ni ishara za mwanaume ambaye hakutaki au anayetaka kukuacha. Utajuaje? Ukiona mwanaume ameacha kabisa kukujali, tofauti na namna ambavyo alikuwa mwanzo, kwamba atakuuliza umekula, upo wapi, jua kabisa mtu hivyo ameshakutoa moyoni. Kwa mtu unayempenda haiwezekani vitu hivyo vikakata ghafla na vikadumu kwa muda mrefu. Yaani lazima tu vitakuwa is just the matter of period, kwamba ikiisha ule muda basi vinapotea, kwa sababu alikuwa hana true love. Sijui tumeelewana. So next time catch up na mimi, nitakuja na ishara za mwanaume ambaye hakutaki au anayetaka kuacha, cause hapa najua ni kipengele kizito kwa ajili ya wengi. Mimi ni DJ Dodo, endelea kutufuatilia kupitia page zetu za kijamii Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia kisha una subscribe channel yetu YouTube na kutana na notification. Instagram, Facebook, Twitter unaandika tu DJ Dodo, then tutawasiliana. You'll get more kuhusiana na diary dates. Bye bye.